Hapo awali tulikuwa tumekuahidi kwamba tutakuwa na mgeni hapa studioni ambaye ni none other than aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ambaye pia actually mheshimiwa, sikuwa najua ama sikuwa naelewa nieleze namna gani, sijui kama bado wewe ni secretary general wa chama cha Jubilee ama uliondolewa pale, labda utufafanulie kidogo hapo mheshimiwa.
Iko sawa, lakini na nikuulize wewe, na wewe umekuwa ukisoma hamjambo?
Hatujambo.
Kumbe umekaa hapa usomi gazeti, usikizi redio na yako niko ni namna hiyo.
Mambo yuko vipi? Nataka ufafanue wewe mwenyewe.
Saa zingine unajua mambo ambayo imeeleweka na Wakenya na koti imeamua. Mimi huwa sioni maana yake ya kuwa nikiyasema kila wakati. Kwa sababu hayo ni mambo na yaliandikwa, kwanza ilikuwa front page ya Nation newspaper. Na uamuzi wa High Court ya kwamba yale mageuzi ambayo wale watu wa UDA walikuwa wanataka kuifanyia Jubilee haikufaulu, lakini kesi bado iko kule High Court.
Kesi bado iko mahakamani.
Lakini yes, ni vizuri ufuatilie hata wewe, kwa sababu wale wanatutatiza zaidi ni wenzako hapa kwa hii nyumba hapa, political parties registrar.
Okay.
That's an enemy of the multi-party democracy. That office is seated right above. Hata nafikiri kiti yake iko hapa juu ya kichwa yako.
Na wako juu, wako chini.
Oh, hii wako second floor.
Wako chini, wako second floor.
Basi wewe ndio umekalia hawa.
Na unajua sababu ya kukuita, kwa sababu wengi wa mashabiki wetu si watu wa magazeti, huwa wanatusikiza tu, wanasikiza tu radio, na mara nyingi huwa wanataka utulete hao viongozi wenyewe waweze kuwapatia maelezo ili waelewe.
Sawa basi niko hapa niseme ya kwamba hiyo shida ya Jubilee ilitokea kwa sababu sisi tumekuwa katika Azimio na hawataki wale watu wa UDA hawataki kuona umaarufu wa Azimio, na hasa kuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa na wafuasi ama vyama ambazo haziko kule Nyanza sikisema ya kwamba sinamuunga mkono. Hivyo vita kubwa ni kwa sababu sisi tumekuwa katika Azimio, tumekuwa tukihudhuria mikutano ambayo imeitwa na Raila Amolo Odinga, tumekuwa katika haya mambo ya maandamano na hatukubaliani kamwe na uamuzi wa kiamla ama uongozi wa kiimla ambao tunauona William Ruto. Na kwa hivyo sio vita ambayo tunafikiria itaisha kesho, ni vita itakuwako. Ile vita unaiona Jubilee ni vita utaipata ODM, utaiona kwa vyama vingine vingi ambavyo vinaendelea kutatisika kupitia kwa hii ofisi ya office of hii ya registrar, kwa sababu ye mwenyewe ameamua kuhangaisha vyama kuliko kusisaidia siendelee kupata na kupanuka.
Kwa hivyo kwa sasa mtakuwa
Na ukumbuke ya kwamba sababu kubwa ambayo ilifanya hii ofisi ya Registrar of Political Party iwekwe kwa katiba ni kusaidia vyama visifujwe na serikali yoyote ile, kwa sababu wakati wa KANU ilitumia nguvu ya serikali kuhakikisha kwamba tumeingia kwa chama moja, uongozi wa one party rule.
Okay, kwa hivyo kwa sasa kidogo tu mheshimiwa.
Na hiyo ndio ilifanya tuseme ya kwamba hii ofisi ya Registrar of Political Party iengwe kwa katiba ili serikali yote ile isije ikaifuja na ikufanya iwe kuimaliza nguvu. Lakini mwenye ameikalia pale ule anaitwa Anne Nderitu, sasa ndio nimeona afadhali hata sijui ni mtu gani ingine angewekwa pale. Yeye mwenyewe ameipeleka na sahani kwa serikali, fuja fuja hizi vyama, sio Jubilee peke yake.
Ikifika, kwa sababu umesema kesi bado inaendelea pale, lakini ikifika wakati ambapo labda mshindwe, utaamua kuhamia chama kingine, kuunda chama kingine, ama mtapambana hadi mwisho?
Kupambana tutapambana mpaka mwisho, na tuna uhakika ya kwamba High Court sio hizi vikao vingine ambazo watu wanaketi wanaongea nao. Tumeona kwa finance bill, matumaini yetu bado iko kule kwa sababu High Court imekataa. Tumeona katika hii mambo ya CAS, High Court imekatalia hayo maneno. Tumeona katika mambo ya GMO, High Court imetupilia hiyo mambo bali. Tumeona mambo mengi ambayo wale ambao wako serikalini wakati huu wangetaka ifanyike, na ni kado na vile katiba imesema, na High Court imekuwa ikikaa kidete na kusema hili jambo halikubaliki kikatiba.
Kwa hivyo mna imani.
Kwa hivyo tuna imani na High Court, tuna imani na Court of Appeal, na tuna imani ya kwamba mwishowe chama cha Jubilee Kitakuwa mkononi ya wale ambao wanawajali maslahi ya Wakenya.
Okay. Mtapata ushindi. Okay.
Yeah.
Na nikirudi kwa mambo ya maandamano, tumepata habari kwamba mmeahirisha. Labda ueleze wa Kenya ambao labda hawaelewi ama hawajui ni kwa nini mliamua kuweza kuahirisha pale, labda tupatie maelezo.
Jambo la kwanza ni kwamba unajua kuna kusema maandamano kwa sababu Wakenya hiyo ndio jambo ambalo wanalifahamu zaidi. Lakini hata kupeleka maua, kupeleka kadi, kwenda pale kuketi na kukaa chini pale ambapo tutaamua ni njia ingine ya kusema pia hili si jambo ambalo linatufurahisha na linatukera. Na huo sio wakati ambapo wewe mwenye uko na gari, kama watu wataamua kuweka maua pahali fulani kwa barabara, hiyo sio barabara ya kwenda kusubua Wakenya naye, wewe pitia barabara ingine. Kwa hivyo si maandamano, lakini pia hata kutokea kule na kusema ni kweli wale walikufa walikufa wakipigania haki yetu, hiyo pia ni jambo ya kusema. Na sitaki niseme zaidi ya hiyo, kwa sababu hata wewe hukuniita niseme yote.
Kwa hivyo mipangilio ya kesho itakuwa namna gani?
Yeah.
Kwa sababu
Itatokezea leo kwa sababu kinara wetu Raila Amolo Odinga amekuwa kidogo mapumzikoni kwa sababu ya hali ya kiafya, sio kwa sababu ingine. Na leo tuliacha hiyo jambo aye, tumpe nafasi ya kuambia Wakenya vile angetaka ionekane kesho. Na tena leo tuko na mkutano na wanahabari wa kimataifa wote wako hapa Kenya, na ukiwaona wamekuja ni kusema hapa kuna matatizo. Hawa huwa hawezi kutoka Radan au Jazeera, CNN, Fox wakuje Kenya kama hakuna jambo fulani ambalo linaonekana linaanza kuleta shida. Wamekuja Kenya, kwa kimombo tunasema because there is a situation developing in this country.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo hiyo mtakuwa mnaeleza katika hiyo press conference ambayo mtakuwa mnatoa baadaye.
Yes.
Lakini kuna wale ambao wanakosoa upande la Azimio wakisema kwamba labda njia ya maandamano sio njia njema ya kuweza kutoa malalamishi kwa sababu inachangia watu kuuawa ama vifo kutokea na uharibifu wa mali na mambo kama hayo. Ungependa kujibu hilo namna gani, bwana mheshimiwa?
La kwanza ni kwamba sisi kama Wakenya tulikubali katiba ya 2010. Na kule katika katiba tukaandika wenyewe sema kuna article 37 ya kuhakikisha kwamba Wakenya wako na ruhusa, wako na nguvu, wako na uhuru wa kuandamana wakati wowote ambapo wanaona mambo hayaendi sababa kulingana na vile wangetaka. Na hili ni jambo ambalo lilifurahiwa ulimwengu mzima. Na ni kwa sababu gani tena tuliandikisha katika katiba? Ni kwa sababu pale mbeleni wakati wa kiimla ya KANU, ambao sasa tunaona hii kiimla na UDA, ilikuwa ukijaribu kusema ngwe, kichwa inaenda, umewekwa ndani, umefungwa, umevunjwa mguu, umewekwa detention. Hayo mambo yote yalikuwa yakifanyika. Na ndio ilifanya tukae miaka 24 tukijaribu kusema Moi, utawala wa Moi hautufai, kwa sababu Wakenya hawakuwa na nafasi ya kujitokeza waseme kama vile wamefanya kwa hiyo miezi miwili ambayo iliyopita. Kwa hivyo na ile ilikuwa na vile tumeandika kwa katiba ni kwamba wakati wote kuna maandamano wa serikali kupitia polisi, kwa sababu hili ni haki yako ama hii ni haki yako ya katiba. Kazi ya polisi ni kuhakikisha kwamba hiyo haki yako umefanya bila kusumbua. Vile tumeona ni kwamba uharibifu na mauaji ambayo tumeona yamefanywa na polisi wenyewe, sio wale ambao walitokea kuandamana. Wakati wowote ambapo tumetokea kule tumeongozwa na Raila, bila polisi hakuna kitu wa Kenya wameharibu. Tulikuwa na mikutano 15 Kenya mzima, na watu walikuwa wanatokea kwa wingi zaidi ya maandamano, na hakuna kitu Mkenya aliharibu. 16 peaceful meetings Kenya mzima.
Lakini hiyo ni meeting.
Umemuona, hata hiyo ni meeting, hata hizi ni meeting. Maandamano ni mkutano tu, ni vile mnatembea. Na hata mkikuja kwa mikutano hamuji mnaangushwa pale na barun, mnatembea kupitia zile barabara. Wanapotembea wacha kuwapiga. Usipowapiga hakuna mtu atakimbia pale na pale. Maua utakuta pale haijaharibika. Biashara za watu zitakuwa zikiendelea. Na tuliona kule Kisii wakati mmoja tulitembea kilomita 5 na Wakenya kule.
Na watu wenye mabiashara walikuwa wanatokezea pale nje ya biashara zao, wanafanya kuwave, wengine wanagogaoga masufuria, sema tuko pamoja. Hiyo ndio maandamano ambayo tulikuwa tunataka kufanya Kenya hii. Lakini kwa sababu serikali ina uoga wa kuona Wakenya wote wametokezea na kuanza kusema tumetocheka na nyinyi, wanaleta fujo na furugu ili Wakenya wahofie na wakose kuingia. Alafu walete kusema ya kwamba hii mambo ya violence imetokana na Azimio. Na hapo ndio nataka kusema kwa nini tufanye mabadiliko kidogo ya vile tukitaka kufanya mambo kesho. Ni kwa sababu tumeona ya kwamba, na hili ni jambo la kuhuzunisha sana, tuna watu wanapotokea mauaji yamekuwa mengi sana. Watu wameuawa wengi sana na ni kupigwa risasi.
Muko na labda idadi ya wale ambao wamepoteza maisha yao?
Utakuja kukuta sasa wameruka, wamepita 50. Na jana tulisehofia tukasema hii namba huenda ikawa ni zaidi ya 100. Kwa sababu watu wengi wengine hawajapitia njia za kupeleka watu kwa mochari, kwenda kufanya postmortem, kupata P3. Wengine wameenda tu na kufanya mazishi kule nyumbani. Hata kwingineko kama kule Ndaragwa, najua kuna mzee mmoja ama wawili niliambiwa pia kuna mazishi aina fulani ambayo ilitokezea na hayo na huo kupigwa. Lakini zaidi ya hayo, wewe uliona, ngoja kidogo niseme hili jambo, kwa sababu hata nisiposema yale mengine yote unataka niseme.
Umesema kuna mbinu mpya ambayo mnazungumzia.
Hili nikitoka hapa bila kulisema nitasikia kama sikuwa na maana ya kuamka leo. Yale mauaji tumeona pande ya Kisumu 3-4 days ago ni ya kiunyama. Hata uwe wewe ni rafiki ya William na usiuone uwe hauna macho ya kuona hiyo, wewe ni mtu umetoka kwa ibilisi. Uwe ni wewe unafanya biashara na hii serikali, kwa sababu wale wanafanya biashara na serikali hawataki kusema ya serikali inafanya makosa. Kama huwezi kosoa serikali kwa kwenda kutoa watu kwa nyumba na kuwapiga pale nje, walemavu, watoto, akina mama, kupiga watu risasi kwa kichwa na kifua kiholela holela, kama wewe ni mtu kutoka kwa ibilisi. Na hilo ni jambo ambalo tumelizungumzia jana sana kama viongozi wa Azimio, na kusema ni kweli tuna shida ya chakula, tuna shida ya gharama ya maisha kwa Wakenya, na sio wale wako chini. Hili ni jambo lote. Hata we leo ukiondoka hapa umeketi, uwe ulichukua loan ya gari wiki mbili ya tatu, hiyo gari itakuwa imebebwa Kenya hii. Kwa hivyo hakuna mtu haoni matatizo. Na kusema ya kwamba hebu muhakikishe ya kwamba vile mnaendesha serikali mnatujali sisi kama Wakenya, kwa sababu haina maana ya kusema ati mnafanya mambo fulani na sisi tuko na tugari tunaumia. Unachukua bunduki unapiga watu risasi kwa kichwa. Pale Mlolongo uliona kulikuwa na fujo kubwa. Askari ameshika bunduki amegonga kijana anaitwa Dennis, Wakenya wakiona, na hakuwa hata kwa maandamano, ni mtu ako pale tu, kijana mdogo. Kule pande ya Emali pia kijana ambaye alikuwa ameitwa University Egerton, alikuwa aingie mwaka huu. Single mother amemfunza tangu utotoni, wamesubuana na huyo kijana. Kijana ameitwa kwenda kufanya ICT na alikuwa amemwahidi mama yake, mimi mami nikimaliza shule kitu ya kwanza ni kukununulia plot na nikujengee. Kwa sababu hawana pa kuishi, wamekuwa akihangaika hangaika. Kijana wametoka na mama yake kwa nyumba kusema wanasikia goro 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 kule nje. Risasi ndio hiyo pwa. Na hiyo ndio ilileta shida kule Emali. Sasa unajiuliza Kenya hii ni nani wako na bunduki?
Okay. Ningependa tupige breki kidogo tuende kwa habari za saa 1:30, na baada ya habari za saa 1:30 tutakuwa tunaendelea na mazungumzo. Kumbuka ndani ya studio msikilizaji, tuko na Mheshimiwa Jeremiah Kioni ambaye anazungumzia masuala ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya, mambo ya kisiasa. Kwa hivyo ikiwa uko na maswali ama swali lolote ambalo ungependa kumuuliza, tafadhali tutumie SMS kwa nambari ya 22494 ukianza na neno jambo. Na tukiendelea na mahojiano, tuko na Mheshimiwa Jeremiah Kioni studioni ambaye anazungumzia hali ilivyo hapa nchini Kenya. Kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wanauliza maswali na ningependa kuyasoma tu kiujumla, kisha tukupatie nafasi mheshimiwa uweze kuzungumzia. Kuna huyu shabiki anasema, jambo Gidi na Ghost, Anaitwa Tobias, nikiwa Machakos. Swali langu ni kesho kinara wetu ataongoza maandamano ama tena ataonekana? Okay, haya, mwingine anasema ambia mheshimiwa tuko pamoja nao kwa sababu hatuwezi kubali uongozi wa kidikteta. Hii serikali ni lazima iondoke mamlakani. Huyo ni shabiki anasema hivyo, lakini kuna mwingine ana maoni tofauti, anasema Kioni the political loser has been inciting Kenyans. Ngoja kidogo, imeteremka kidogo. Kenyans, he should be one to have been kept in bars or jail by police immediately. Huyu ni Elijah kutoka Laikipia anakuambia hivyo mheshimiwa. Alafu mwingine anasema Gidi, tafadhali ambia Kioni sisi Ndaragwa tumechoka na tabia ambayo anafanya huko Nairobi, tafadhali. Huyo ni shabiki mwingine pia anatuma ujumbe pale. Mwingine anasema ni Eshitemi Raila ako wapi? Hiyo ni swali ambalo huyo shabiki anauliza. Huyu ni John akiwa Taveta anasema ningependa kuuliza kwa nini wanaoandamana wanabeba mawe na wanachoma barabara hata kabla waanze kupigwa na polisi. Je, hiyo ni haki? Hilo ni swali lingine ambalo unaulizwa pale. Lakini ningependa kurudi kwa mjadala kwa sababu lengo letu la kualika hapa kwa mambo ya maandamano, lakini kuweza kuzungumzia hali ilivyo serikali.
Hakuna SMS ambayo ni moja tu imekubaliana na yale tunafanya na 96% ya Wakenya, ama umechagua zile barabara?
Nimesoma tu kila moja ambalo limetumwa pale.
Hakuna. Tuonyeshe ukweli.
Nimesoma tu yale yote.
Tukuambia kwamba Wakenya wako na shida ndugu, na hii si ile kitu tunacheza na maneno ya mdomo. Wakenya wako na shida. Wale wachache ambao wanafikiria kwamba watasaidika na hii serikali na kandarasi na mengineo, ndio utasikia wakiongea maneno kama yale umesoma soma hapa. Wale hata kwao nyumbani waulize kama jana walikula chakula ambao wamekuwa wakikula hapo beleni, kama watoto wao wanaenda shule vile walikuwa wanaenda hapo beleni, kama wakienda hospitali wanapata dawa vile walikuwa wanapata hapo beleni, kama mabarabara za kwao hata za kule Ndaragwa zinaendelea kuwekwa lami kama vile zilikuwa zinawekwa hapo beleni. Kwa hivyo kuna mambo ya kuongea kwa sababu wewe ni mtu ambaye you have given up in life, na mambo ya kuongea kwa sababu ungetaka watoto wako wawe na maisha ambayo iko na njia hapo beleni.
Tukirudi kwa mambo ya uchumi, mambo ya uchumi mheshimiwa, serikali wanajitetea wakisema kwamba ndio wameanza kazi, ni miezi kama 9 hivi, labda haijafika hata mwaka, na wanasema kwamba wameanza kuweka mikakati, na hata mfano wa hii finance bill wanasema eti hiyo ndio njia wanaweza pata nalo pesa ili kuweza kuhakikisha wameweza kutekeleza miradi na yale mambo ambayo walikuwa wameahidi wa Kenya, kwa sababu tuna deni nyingi ambazo wameshindwa watalipa namna gani.
Kwa hivyo ni yes.
Kwa hivyo sijui kama wewe pia unakubaliana kwamba lazima wapatie, yani kama inawezekana umewapatie muda ama waona ni kama labda wamepata muda wa kutosha wakaweza kutekeleza yale ambayo walikuwa wanafaa kutekeleza.
Serikali zote ambazo zimekuwako hapo beleni walikuwa na mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sio hawa tu wameanza, wasije wakafikiria wengine walianza na miaka 5. Kila mmoja akipatiwa na kazi yako na siku yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hivyo hii wibo ya kutuambia wako ofisini miezi 3, kwani wengine waliruka na miaka 5? La kwanza, hiyo tumechoka na hiyo. Ya pili ni kwamba wao wenyewe walipokuwa wanafanya campaign walisema wapatiwe. Kwanza alisema nikiweka Biblia chini unga inakuja chini. Kwa sababu gani? Wewe ambao uko kwa ofisi, wewe Uhuru Kenyatta mkichikana na Raila, nyinyi ndio wenye kuleta gharama ya maisha juu kupitia handshake. Na ndio nikipatiwa Biblia niweke chini namna hii, kila kitu inakuja chini, kwa sababu nyinyi wawili ndio mlikuwa mnakula pesa. Sasa ni mwaka mmoja, Biblia bado iko juu. Kama iko juu, wao wenyewe pamoja na Biblia yake wachuke.
Na mikakati ambayo wanasema kwamba anaweka.
Ya pili ni hivi, mambo ya mikakati. Mikakati, kila serikali huweka mikakati yake. Lakini kama unaweka mikakati ambayo inatufanya sisi wote twende Shakahola, wale kwenda piga uchuru wale wako Shakahola sahi. Ukipatiwa wananchi wa Kenya, wananchi wa Uganda, wa Kenya, wa dunia yote, na uwe ngoja ndugu, umeuliza maswali mingi na nitayajibu yote.
Nimeuliza tu moja.
Hapana, iko moja ilikuwa mingi. Na kutaka kuambia hivi, umepatiwa nafasi ya kuongoza wa Kenya na wako na shida, usiwaweke kwa shida zaidi, wasaidie watoke kwa hiyo shida. Tuseme hapa tu kwa sababu haina maana ya kujibiana maswali ambayo haina maana. Tuseme basi Uhuru na Raila waliharibu Kenya.
Wakati kwa sababu ya handshake. Wewe Wakenya walikupatia nafasi ya uongozi kwa sababu uko na akili mzuri kuliko wao wengine. Sasa tunataka kuona sisi maisha yetu yakiwa mazuri kuliko hapo beleni, na sio kulialia.
Na ndio wanasema ndio wameweka mikakati, ndio wameanza.
Wacha ndugu. Na ndio nauliza, unataka zote utuzike ndio halafu kuja uzae wengine usaidie? Utasaidia sisi ambao tuko na shida. Na mikakati ya kuonyeshana ya kwamba uko na maarufu ni ile itatusaidia tukiwa kwa shida. Na hii upusi ya kutuambia ati tunaweka mkakati mwaka mzima, tuachane naye. Kwa sababu Kenya hii tulikuwa na Kibaki, alitukuta tumeharibiwa zaidi kuliko vile tuko kama tumeharibika na Moi. Na siku ya kwanza bila yeye kuchukua hata dururu moja kwa serikali ama kuchukua kwa njia ya ushuru, alisema watoto wote waende shule, kwa sababu alikuwa na mikakati. Hakuuliza miezi 6, hakuuliza siku 100. Alikuwa kwa ubongo wake alitafuta hicho kiti akijua kwamba ako na suluhu ya shida tuko nazo.
Na labda nikuulize, ingekuwa
Kwa hivyo hii mambo ya kutuambia ati ngojea finance bill, na ni finance bill ambayo ukiangalia uchuru ambayo itautocha ni ya kumaliza Wakenya kabisa. Ni kama unatafuta damu kwa inzi. Hiyo ni kama kuna mambo ambayo ilihakikishia mimi mwenyewe na nikaona hata kama ni mimi mwenyewe nitatokea peke yangu na sufuria nitokee, ni hiyo finance bill. Ni ya kumaliza Kenya hii, si yetu, imeletwa kwetu na wazungu wale IMF na World Bank ambao sasa wameturudisha pale pale tulikuwa tumewekwa na Moi. Na ile shida kubwa ni kwamba hata wewe pia umesaliwa nyuma hapa nyuma tu, haujui ile shida tulikuwa naye na Moi.
Mimi nimeona Moi, mheshimiwa.
Hakuna, ulimuona tu ukiwa umeshikwa huko chini ya mguu.
Haujaona nina ndevu ndugu yangu bwana.
Ndevu ambayo umepaka rangi ya white. Hii rangi ni kupaka.
Bwana Kioni, what could Azimio done better?
Yes.
Ingekuwa mmechukua serikali kama vile iliachwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni nini, ni mikakati gani mngefanya tofauti na serikali ya sasa?
Jambo la kwanza. Jambo la kwanza hiyo ni nzuri, ni kwamba umesema ni nini tungefanya tofauti, na nitakujibu, lakini uje ukumbuke jibu langu halitaweka chakula kwa mezani ya mtu yote leo, kwa sababu hayo ni those are rich, like wishful thinking.
Tofauti.
Tunasema mambo ya mtu ambaye amekaa kwa kiti ya serikali saa hii na watu wanaenda nyumbani, wanaenda kulala bila kukula. Tunaona mavazi ya watu yakianza kuisha, hatukuwa tukiona watu wakitembea uchi, tunaanza kuona watu wakitembea uchi. Nitakujibu yale tungefanya kama Azimio, lakini yale nitakujibu hayatamrudisha mtoto yote shule leo.
Muda inasonga.
Kwa hivyo usije pia ukatumia muda mwingi kufanya kuongea mambo ambayo yangefanyika, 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 na hatusemi yale wale ambao wako ofisi. Ngoja dugu, ngoja dugu.
Huenda ya maoni yako ikasaidia serikali ya sasa.
Wale hawa watu ni bubu, sijui wanaitwa wale wasikii wanaitwa nini?
Huenda wakasikiza.
Viziwi.
Visiwi. Hata ukifanya nini wanatokezea na bunduki na kuua watu. Saa hii tunaongea mambo ya ICC hapa Kenya. Mambo ambayo imefanywa kule kwa Central, what is it? Nyanza, na sio Nyanza peke yake, Mlolongo na kwingineko. Already we have gone beyond 2007. We lazima ICC wakuja hapa Kenya. Kwa hivyo hata kabla ya kuniuliza tukifanya nini, mipangilio yetu bado iko, na tukipata nafasi, wakati tutapata nafasi tutayafanya. One of the things I tell you ambayo sitaki kusema, kama umekuta na ujue hivi, umesema ya kwamba wale walikuwako ni watu bule kabisa, mafia kuku. Ile handshake yao ndio ilileta shida kabisa. Walikuwa wanajitafutia viti na walikuwa wengine hawataki kwenda nyumbani. Kama hiyo serikali ilikuwa baya kiasi hiyo, you are supposed to start from zero. Come with a zero budget. Why are you taxing us 3 trillion? Unapeleka wapi? Unaweza kutuambia tangu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka jana mpaka wa leo, pesa ambazo tumeokota zimeenda wapi? Wewe ndugu, wewe pia nataka uokoke ndugu yangu hapa. Last week tunaona Raila huyu mnaita nani? William Ruto. Wamepanda ndege za serikali, chopa zake mbili zimemfuata na zingine mbili zimemfuata kwenda kule pande ya Kakamega Vihiga. Walienda kufanya nini? Ku launch borehole. Boa la maji mnaita nini na Kiswahili? Bawa la Ni kweli naona nyinyi na wakera pia, mtaki kunisaidia, lakini ni sawa.
Tunakusikiza. Tunakusikiza.
Wamepanda choppers kwenda kufungua boreholes, 4 choppers kwenda kufungua borehole of 6 million shillings.
Okay, mheshimiwa.
Hizi pesa tumekuwa tukiokota tangu mwezi wa 8. Mtazitumia kurukaruka hapa juu kwa hewa na choppers, ama mtasaidia watoto wasome, wakina mama wapate zile pesa za uzeeni, watoto wapate chakula ambacho kitawasaidia ili wawe watu ambao baadaye wanaweza kutusaidia. Leo hii watu wanaamka kukula mandazi na turungi, kukula githeri bila hata mahindi, watoto wa standard 1 na standard 2. Hii ni Kenya gani tunaongea juu yake?
Okay.
Tumeleta wakora hapa na wakora wametuua jana na juzi.
Mheshimiwa, natatizika sana kuweza kuhoji kwa sababu inaonekana una machungu sana kuhusu serikali ya sasa, na inaeleweka kwa sababu wewe ni mwanasiasa ambaye uko upinzani, lakini labda nikurudishe nyuma
Mimi uchungu yangu sio kwa sababu niko kwa mpinzani. Uchungu yangu ni kwamba sisi tuko Kenya ambayo iko na pesa na pesa zinapolwa, na nyinyi wanahabari lazima muongee juu ya upolaji wa pesa Kenya hii.
kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea. Yeah. Labda na ndio maana nimekupatia nafasi uzungumze na hapa Radio Jambo. Labda turudi nyuma kidogo. Ikiwa kuna shabiki wa Azimio ambaye anakusikiza sasa hivi, labda anajiuliza wakati ama kabla ya uchaguzi mlikuwa na nafasi nzuri sana kuweza kushawishi Wakenya waweze kuwapigia kura ili muweze kuchukua uongozi na muweze kubadilisha mambo kama vile mnasema mngebadilisha. What happened? Nini ilitokea? Kwa sababu wakati huo ukiuliza mwanaazimio atakwambia tulikuwa na serikali, tulikuwa naungwa na serikali. Ni nini ilibadilika mpaka mkashindwa?
Tulifanya ushawishi ya Wakenya na tukajaribu kupata kura, na mwishowe kupitia IEBC, kupitia Supreme Court, uamuzi wao wote wakasema kwamba hatukupata kura. Hilo ni jambo tofauti, na tunasema ya kwamba sisi katika mambo yetu tunajua fungueni sava. Hiyo tu, hiyo jibu swali unauliza itajibiwa ukifungua sava. Lakini hata kama umekataa kufungua sava, umekaa kwa ofisi, Wakenya wako na njaa. Wacha unafiki, patia Wakenya chakula. Umewaua Wakenya, wacha unafiki, angalia ICC. Wacha hii mambo ya kutuuliza tulifanya nini. Hiyo ni historia, itaandikwa. Na kama unataka fungua sava. Leo hii tunasema ya kwamba maisha ya Mkenya ni baya, tuko na shida, watu wanakufa kiholela, watu 400 wako Shakahola na hujatuambia walikufaje, na umekataza hata nyinyi wanahabari mumekatazwa kwenda kule Shakahola, mtuambie makaburi 400 kwa msitu ya serikali watu wameuawa kwa njia gani? Na sisi tulikuwa tunaomba hapa kanisani kila wakati. Ukatuambia wewe ni Mkristo. Mkristo unaweka Biblia chini, watu 400 wanakufa Shakahola.
Okay.
Ndugu, acha nikuambie jambo lingine hapa, kwa sababu ni vizuri tunaongea mambo ambayo iko hapa. Leo hii Kenya hii mzima pahali tumefika, sio kuuliza kama itawezekana, ni swali ya kuuliza ni lini mtatupa nafasi tupige kula hii serikali iende nyumbani.
Okay.
Sio kuuliza kama itawezekana. Wote, hata uwe na system, uwe na nini, uwe na kila kitu, hii itaenda kama ile ya 2002.
Haya, kuna swali ambalo Bwana Mlea alikuwa anauliza lakini alikuwa off radio ama off air. Labda Bwana Mlea nikupatie nafasi uweze kuuliza hilo swali.
Labda nikuulize mheshimiwa, hii yote, what is the final end game? Yani tutamalizia wapi?
Final Edkim, mapema ndio best. Enda nyumbani.
Kivipi? Mtatumia njia gani?
Njia moja ambayo iko kwa katiba 2027. Lingine, Article 1 of the Constitution inasema ya kwamba nguvu zote za Mkenya ziko mkononi mwa Mkenya, sio mwenye alichaguliwa. Na anaweza kukupatia wewe uendelee kuzifanyisha kazi ama akichukue akae nazo. Akichukua akae nazo ni kumaanisha wewe huna jukumu lingine yote ila tu kung'atuka pale ulikuwa umekatia. Watu wengine wanasema oh, hii ni mapinduzi nini. Hamna. Soma sheria ambayo iliandikwa 1966 kule Uganda, Uganda versus the Commissioner of Prisons. Watu wakiamua kutoa any order, ni kizungu mingi ya wakili, na ninasema if a new order is brought in and it replaces the old order, that new order by the people Becomes the constitution order. Sasa ngoja kidogo.
Nimeona jamii ya kimataifa, international community, ikiongozwa na Marekani, European Union, wameanza mazungumzo na ni kama wanajaribu kuweza kuleta uwiano.
Kumbuka walikuwa hapa tu hata mambo kabla haijaharibika.
Ikiwa labda haya mazungumzo itaenda na labda wapendekeze kwamba muweze kupata mamlaka kidogo katika uongozi wa sasa, mtakubali ama itakuwa namna gani?
Jambo la kwanza ni kwamba hatuko chini ya uongozi wa wazungu. Wao pia hapa wamekuja hapa kwa sababu wamealikwa. Wanaweza kuja kama vile ulinialika nikuje kwa studio, wanaweza kuja hapa. Nikitoka hapa, yale nimekuambia ufanye hautafanya kwa sababu studio ni yako. Utafanya kulingana na mapenzi yako. Ukitaka kuendelea kuuliza tulifanya nini 2022 huko mambo ya kula, hiyo sasa ni wewe. Lakini mimi nakwambia uliza Wakenya watakula nini leo, watoto wataenda shule na njia gani? Kwa nini watu waliuawa kiholela holela na kupigwa bunduki? Hayo ndio mambo ambayo iko na maana.
Nafikiri tushazungumzia hayo.
Hawa wazungu wamekuja na wamekuwa wakijaribu tangu mwanzo. Na tumewaambia good faith. Ambia wale ambao wamekutuma. Sisi hatuna maana ya hiyo mambo wanasema nusu mkate. Nusu mkate ni mazungumzo ya mtu ako na machungu kwa sababu anaonekana wamekuwa kila, na sio wao peke yake, hata makasisi.
Kwa hivyo wamekuwa wakipendekeza kwamba wanapendekeza kwamba muwe na mushare serikali.
Hamna ile. Sijui kwa nini unataka tuishie serikali. Wewe kama wewe ndugu, tembea kule ukasaidia hawa jamaa wako kama unataka kuwasaidia.
Anauliza tu.
Unajua, wacha nikwambie ndugu, kwa sababu hili jambo limezungumzia visivyo.
Mheshimiwa, mimi nauliza tu maswali.
Raila Amolo Odinga alipokubali kukaa chini na Uhuru na wawe na handshake, na wao wametukalisha chini na kutuambia kwa sababu hajapata nafasi. Ilikuwaje? Jambo la kwanza, mauaji kiasi ambayo inaendelea haina maana kwa Wakenya. Na hakuna sababu yoyote serikali kutuma polisi na bunduki wakuja waue Wakenya. Sema jambo la kwanza, hatutaki kuona mauaji ya Wakenya. La pili, Uhuru akamwambia Raila, mimi ni kweli nimetangazwa mshindi, lakini siwezi endesha Kenya hii bila wewe kuwa ndani yake. You control more than 60% of the population. After every voting, a block full moves away from you. You control more than I am controlling. Ninawezaje kujidanganya Wakenya nitakuwa nikiendesha Kenya hii bila wewe? Naye Raila akamwambia, yangu ambayo ningetaka kuona yakifanywa ni haya. Kama utaendelea kuwa kiongozi na niwe nimekubali, nitafaa ufanye haya. Akaandika yale wangetaka wafanye. Na wakasainiana, wakakubaliana. Na Raila akasema, nilikuwa nikitafuta uongozi kwa sababu gani? Ndio nifanye haya. Kama umekubali kuyafanya, vita ni ya nini? Na mimi sitaki ati kuingia kwa serikali. Nilikuwa nataka haya yafanywe. Na wakaanza kuyafanya pamoja, kwa sababu ilikuwa kuulizana, hata nikikaa hapa peke yangu nitaleta bei ya chakula chini. Matatizo ya Kenya ni matatizo ambayo utayatatua wewe mwenyewe bila wengine. Sema haiwezekani. Kwa hivyo kama unawatafuta Wakenya wawili ambao wanatakikana kutunikiwa na njia ambayo haieleweki Kenya hii, na dunia mzima inaelewa ndio inawapatia heshima hiyo kubwa. Na ndio unaona huyu rais wa Tanzania anatoka kule anakuja kumuongelesha Raila. Ramaphosa ametoka South Africa anakuja kumuongelesha Raila. Ni kwa sababu wana heshima kwake. Hawana heshima kwa mwenye ameketi kwa kiti. Huyu mwenye wanamwambia aketi kwa kiti ati hii ya IGAD, Sudan wanasema kama ni huyo rais kutoka Kenya hiyo yenyu, hatukuji, mikutano inakufa. Kwa sababu na nataka kusema ya kwamba sisi hatuna ni nini? We are not interested.
Na mambo ya kuingia serikali.
Mambo hiyo mnasema nusu mkate. Kwa sababu hauingii kwa serikali ati kwa sababu ni kitu unatafuta. Ni kuangalia wale wako serikalini, mnaweza mkaketi chini mtafute suluhu kwa matatizo ya Wakenya.
Suluhu kwa hayo mambo.
Kama hauwezi, wacha waendelee peke yao Wakenya wenyewe. Na nakwambia leo Wakenya wameamua ya kwamba kupatikane nafasi yoyote ile ya kupiga kura kupeleka hawa nyumbani ni mapema ndio best.
Okay.
Na wale ambao walifanya kupigia hawa kura kimewaramba sawasawa.
Tukimalizia
Hao ndio wameumia na wameongozwa na wabunge 66, wale walikuwa Tangatanga, wale walikuwa Sky Team kutoka Mount Kenya. Wao ndio waliketi wakatengeneza nyungu ya ile uchungu wa Kenya wanachosikia, na wao wanagojewa kule mapema ndio best.
Okay. Tukimalizia kwa sababu naona time imeisha pale, tunaingia saa 2, tunaingia kwa habari za saa 2.
Na nimekuja saa hii tu.
Lakini swali la mwisho ambalo ningependa kuuliza wewe kama mwandani wa Rais Uhuru Kenyatta, tumeona alizungumza na wanahabari hivi majuzi na akatoa maelezo ni kwa nini labda ako mrengo wenyu na vile ameshikilia, lakini mrengo wa serikali ama mrengo wa UDA wameshikilia kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiyo kidonda ambayo inagandamiza serikali kwa sasa. Wewe kama mwandani wake labda unasemaje kuhusu hayo madai?
Hawa jamaa walitoka kwa katiba yetu, wanatuongoza na sheria yao. Sio rais peke yake Uhuru anamgandamiza. Juzi wamempiga tiaga, juzi wamempiga tiaga, juzi wamempiga tiaga, juzi wamempiga tiaga, juzi wamempiga. Na watu ambao hawana heshima kwa viongozi wengine wote ambao wamekuwa kwa viti kama vile akina Moi, akina Kibaki wale. Iwe ulifanya maovu ama hukufanya maovu. Kibaki alikuwa anatuuliza. Kwa sababu tumekuja pamoja, tumekuwa tumesumbuliwa sana na Moi. Alikuwa ukitaja jina Moi kwa mbele yake, anakuuliza hiyo kichwa yako ambayo imejaa fitina itawasaidia Wakenya na njia gani kesho? Ni kweli huko nyuma iko shida, lakini ulichaguliwa uangalie nyuma ama utupeleke mbele. Hii mambo ya kufikiria kwamba unaweza amka kila asubuhi na kuanza kupiga familia ya Uhuru na watoto yake na kufikiria kwamba ukiwapiga ndio utaleta suluhu kwa Kenya, la kwanza ni uongo mtupu. Ni kwa sababu hauna suluhu kwa zile shida Wakenya wako nazo. La pili, nataka kukuambia, hata kama niliona uoga ambayo imeingia Wakikuyu raundi hii haijaonekana dunia hii. Kuna Wakikuyu ambao wametosha, ambao watasimama kidete na Uhuru na familia yake. Na wewe kama unataka pia amani, wachana na Uhuru na familia yake, na utatuona pia.
Na sababu
Kuna wale wamesema kwamba wanataka kwenda kujisaidia pale nje ya Ichaweri, wameongozwa na Moses Kuria. Sijui ni siku gani watapata hiyo haja waende wakajisaidie, lakini wanapoenda pale watujulishe mapema, tukutane na wao pale, tukute mmoja wao ametoa suruali. Taona.
Mheshimiwa, nimeuliza swali kwa sababu katika utawala ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hayo mambo ambayo unakashifu sasa hivi pia yalikuwa yanafanyika. Kwa mfano, mambo ya kushika wanasiasa, kulala wikendi seli, mambo ya hata mauaji katika maandamano ambayo ilikuwa inaongozwa na Raila wakati huo. Kuna wengi ambao waliuawa maeneo ya Kisumu 2017 na mengine pale. Nini tofauti kati ya yale ambayo inaendelea katika serikali sasa hivi, hayo mauaji ambayo nazungumzia, na yale ambayo ilikuwepo katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta?
Wewe ni mtu ya maajabu. Kwa sababu huyu ndugu aliua mtu, hata wewe nenda ukaue.
Ni swali tu.
Yes.
Kwa sababu ni kama, kwa hivyo unasema ni kama wanalipisha kisasi.
Sikiza nikwambie, kama makosa ilifanyika, wewe hauna maana pia ukirudia ile makosa. Tuseme ilifanyika, wewe pia hauna maana. Wacha tuone uongozi wako bora zaidi kuliko wale wengine bila kuua wengine.
Lakini mwingine pia anaweza jiuliza, hayo maovu mbona hauku yashtumu wakati huo, sasa hivi ndio na machungu kwako?
Na wewe kwa nini hukuniita?
Ilikuwa lazima nikuite ndio ushtumu, lazima uitwe ndio ushtumu maovu ambayo inafanyika.
Ndugu, unajua lazima sikiza ndugu. Hata wewe ulikuwa umenijua beleni.
Ni swali tu, ni swali tu.
Ufuate historia yangu, fuata historia yangu, uone pahali yale nimesema na ni kwa nini mpaka wa leo nasema yale nasema. Ifuate na uisome vizuri, utanielewa. Kama mtu alifanya makosa pale mbeleni, usiyarudie kwa sababu ati ikufanye uwe mzuri. Na Kibaki alikuwa anasema ni sawa, hata ukirudia makosa mara 16 hakuna siku utakuwa mzuri kuliko mwingine.
Je, unahisi ni kama Ruto analipisha kisasi?
Akilipisha kisasi ni kuonyeshana yeye hana uongozi wowote ule, na ndio tunataka aondoke mapema, ndio best.
Okay. Haya, maneno ya mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikiza Kenya nzima tukimalizia mahojiano, mheshimiwa.
Ni kwamba ugumu ambao tuko ndani yao. Tumefanya maandamano, tumeona maafa ambayo yanakuja kutoka kwa maandamano. Hakuna wakati tutasema kwamba tunaenda negotiation na hii serikali.
Serikali ifanye negotiations na Wakenya, kwa sababu yale tulikuwa tunayafanya kwa miaba ya Wakenya. Hatujamaliza. Nikitoka hapa ninaenda kuangalia Maina Njenga ambaye amefungwa na amewekwa ndani ya korokoro. Makosa yake ni nini? Ati kwake kulikutwa ama walikuta miti tatu ya jembe. Kwa hivyo we kama ni mkulima na kwako kuna miti ya jembe, ujue pia askari wanakukujia. Wamemkuta na rungu. Pia kama umeweka rungu kwako nyumbani, ujue unakujiwa. Kama kuna panga, ujue unakujiwa. Kama una tatu, watakuja na 10, watasema walikuta 13.
Okay.
Bunduki ambazo zilitumiwa kuwaua Wakenya zinajulikana. Ni ukitaka kujua hiyo bunduki risasi ilitoka wapi, unaangalia tu, inajulikana na ni kazi rahisi sana. Wasijaribu kuficha zile bunduki kwa zile manyumba ambazo wanaanza kuvamia wakati huu. Tunataka international community wakuje wachukue hizo bunduki na wajue ni nani alikuwa amepatiwa hiyo bunduki kutoka kwa police cells. Hii ni mambo tunaelewa na ndio tumefanya kubadilisha kidogo mambo ya kusaidia Wakenya kwa mambo ya maandamano. If you want to negotiate, negotiate with Kenyans. The cost of living is not affecting us as leaders. Ni wale ndio wafinya zaidi.
Okay.
Ni sawa sawa?
Asante sana. Nashukuru sana mheshimiwa kwa kufika hapa Radio Jambo.
Na
Tunakutakia kila laheri na tutakapohitaji hata zaidi tutakualika ili uweze kuongea na mashabiki.
Wewe una hakika utaniita na vile
Mimi nimekupatia muda mrefu mheshimiwa.
nimeingia tu saa hii na umefunga.
Tutakupatia muda wakati mwingine hata wiki ijayo kama inawezekana.
Lakini nashukuru na ni asante kwa ile kazi unafanya.
Asante.
Hii mambo unaona tukifanya si ati ni kwamba ni kitu tunafurahia. Kukunywa tear gas na kuhatarisha. Mimi kwangu sijalala kwa muda. Wamekuwa wakitumia hizi simu kunifuata wanishike. Hata saa hii huenda ikawa nikitoka hapa chini nitakuta Subaru inaningojea. Kwa hivyo hii si jambo ambalo tulikuwa tunafikiri Kenya tutarudi. Tulikuwa tumeiona 1980s na Moi na 19.